Muda mchache mara baada ya afisa mtendaji mkuu wa klabu ya Simba Barbra Gonzalez kuwa amempongeza kocha wa klabu ya Yanga Nasreddine Nabi, baadhi ya wachambuzi lakini pia mashabiki wao pia wametoa mitazamo yao, kila mmoja akisema la kwake, wengine wakisema kwamba limekuwa ni jambo la kiungwana kwa sababu ameamua kumpongeza kocha, ingawa wanakuwa na wasiwasi na tetesi zipo zikisema kwamba mpaka hivi sasa Simba hawajatangaza kocha ambaye ataifundisha klabu hiyo, na tetesi za ndani zaidi zinasema kwamba kuna makocha watatu ambao ndio wamefika katika hatua za mwisho kabisa, na mmoja kati yao ndiye ambaye atapita kwa ajili ya kukinua kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Sasa katika majina ya makocha hao matatu inaelezwa kwamba Nasreddine Nabi naye yumo katika hao watatu, ikiwa ni pamoja na kuna mzungu mmoja lakini pia Mwafrika mmoja. Sasa pengine sasa wasiwasi ambao unaibuka ni kwamba huenda labda kuna mazungumzo ya chini kwa chini ambayo yameanza kati ya Nabi pamoja na Barbra Gonzalez. Hiyo iko hivyo, lakini wengine wana mitazamo tofauti wakiamini kwamba labda pengine tu alikuwa anataka kuzima kidogo moto wa klabu ya Yanga kutokana na katika siku mbili hizi, yani kwa maana Jumapili pamoja na Jumatatu, walikuwa wameishika mitandao ya kijamii kwa kiasi kikubwa na gumzo likiwa kwao. Sasa pengine akataka kutumia njia ili na yeye kutaka kuvuruga kidogo hicho ambacho kilikuwa kinaendelea na gumzo lihame lihamie katika upande wa yeye, kwamba pengine labda anataka kumchukua kocha kutoka katika klabu ya Yanga. Mashabiki na wao wanasema kwamba hasa wa Yanga wakisema aipongeze Yanga, asione aibu, asizunguke, kwani yule kocha msaidizi wa Real Madrid sijui Zaragoza ilikuwaje? Halafu huyu alo comment yeye akawa amecheka sana. Kipi ambacho kinaendelea mpaka sasa? Kwa sababu hakuna kiongozi yoyote kutoka katika klabu ya Yanga ambaye alionyesha kujibu chochote ama kuzungumza chochote, na wengi waliamini kuwa pengine labda Haji Manara ambaye amekuwa katika mvutano wa waziwazi na wa muda mrefu na Barbra Gonzalez, labda yeye angeweza kujibu kwa sababu huwa hachelewi, muda wowote yeye anaandika chochote ambacho kinakuja kichwani kwake, lakini yeye pia ameamua kuipotezea, ni kama vile hajaiona hivi. Sasa kitu gani ambacho kinaendelea? Tunaendelea kusubiri kwa sababu Simba waliahidi kwamba watatangaza kocha mpya mwishoni mwa mwezi wa Juni. Ni kama siku mbili tu ambazo zimesalia sasa kufika mwishoni kwenyewe. Sasa tunasubiri tuone atakuwa ni Nabi kweli ama pengine ulikuwa ni mkwara tu na kutaka kuvuruga pengine sherehe, au atakuwa nani? Tunasubiri. GSM atakubali kumwachia kama nitakuwa hivyo ama ni kitu gani? Mimi naitwa Harith Jaha.